Hapo leo. Wewe Mungu wangu. Ni tenzi namba ngapi watumishi wa Mungu? 129. Karibu na wewe Mungu wangu, ni karibu zaidi Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzikia sipaoni, nilalapo, niwe karibu na wewe, ni karibu zaidi Mungu wangu. Nilalapo, niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani, mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Oh, mashakani, mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na nyumbani mwa juu Baba yangu, zikikoma hapa siku zangu, oh, kwa furaha, niwe pamoja na wewe, karibu kabisa Mungu wangu. Oh, kwa furaha, oh, niwe karibu na wewe, karibu kabisa Mungu wangu. Oh, kwa furaha, Mashakani,
Mashakani niwe karibu na wewe, karibu na wewe Mungu wangu.
oh, siku zote,
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
Twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Tumshukuru kwa kutupa tena siku mpya. Katika wiki hii ni siku ya mwisho kwa habari ya Morning Glory. Tumwambie tunakushukuru e Bwana. Tumeuona mkono wako ukitutetea kwa wiki nzima. Bado wewe kwetu ni Ebeneza. Tunaomba uwepo wako utembee nasi katika dakika hizi zilizoko mbele yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza e Bwana. Tunalihimidi jina lako takatifu. Tunakuinua mfalme wa amani kwa kuwa unastahili. Tunalibariki jina lako takatifu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu e Bwana. Asante kwa ajili ya siku mpya. Asante kwa kuwa umetulinda katika usiku uliopita, usiku uliokuwa na hatari nyingi. Lakini Bwana, mkono wako wenye nguvu umetushika, umetuokoa dhidi ya hatari mbalimbali, umetuokoa dhidi ya nguvu za giza, umetuokoa dhidi ya adui yetu shetani. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza e Bwana. Asante Jehova kwa kutulinda katika wiki nzima. Umetutangulia toka siku ya Jumatatu hata leo ni siku ya Ijumaa. E Bwana, tunakiri ya kwamba wewe ni Ebeneza. Umetusaidia Bwana kwa mkono wako wenye nguvu. Umetuepusha na hatari mbalimbali. Umetuepusha na magonjwa Jehova. Umetuepusha na ajali. Umetuepusha na misiba. E Bwana, tunakushukuru. Umetukingia majanga mbalimbali ya moto na ya maji. E Bwana, tumeuona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante kwa namna ulivyotembea nasi e Bwana. Oh, tunamimina mioyo yetu mbele zako. Tunakushukuru Yesu. Tunakutukuza Bwana. Tunasema asante. Tunasema asante kwa mema yote tuliopokea katika wiki hii Bwana. Oh, hata pale tulipojikwaa bado umetushika. Umetushika, hatukuteleza tukadondoka. Umeongoza hatua zetu e Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu. Tunasema asante kwa uaminifu wako Yawe. Tunasema asante kwa uaminifu wako Yawe. Tunasema asante kwa uaminifu wako Yawe. Tunasema asante, sisi ni akina nani Jehova? Oh, tunasema ni neema yako tu. Ni neema yako tu Bwana. Ni neema yako tu. Tunakiri uweza wako, tunakiri nguvu zako, tunakiri upendo wako. Oh, tunakutukuza Jehova. Tunaomba utusamehe Bwana pale tulipokukosea, pale tulipowaza kinyume na mapenzi yako, pale tulipokuwazia kwa upumbavu, pale ambako mioyo yetu imekuwa mbali nawe, pale ambapo hatukuwaza kama unavyotaka tuwaze, pale ambapo hatukutenda kama unavyotaka tutende. Baba, tunaomba utusamehe. Baba, tunaomba uturehemu. Tutakase kwa upya, safisha mioyo yetu, nitakase Bwana, nisafishe mawazo yangu, takase kila mmoja wetu. Tunaposogea malangoni mwako, tutie nguvu tena kwa upya, ili Bwana tuweze kuenenda katika shauri lako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu kwenye mioyo yetu, tunaiachilia hiyo damu ya Yesu kwenye familia, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye mawazo yetu. E Bwana, tunaomba utustahilishe kusogea katika kiti chako cha rehema tunapokuja mbele zako Bwana asubuhi ya leo na mahitaji yetu. Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana. Tunajua hatustahili, lakini unatustahilisha. Tuwezeshe kukisogelea kiti chako cha rehema kwa damu yako Yesu, ukapate kutusikia mahitaji yetu e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante kwa ajili ya kanisa e Bwana. Sante kwa ajili ya watumishi wako. Sante kwa ajili ya usharika wetu wa Mbezi Beach.
Asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Asante kwa ajili ya wachungaji wenzi. Asante kwa ajili ya wainjilisti. Asante kwa ajili ya parish worker. Asante kwa ajili ya baraza la wazee. Asante kwa ajili ya vikundi vya kwaya. Asante kwa ajili ya msharika mmoja mmoja. Oh, umetutegemeza Bwana. Umetupa amani, umetupa furaha. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa mkono wako tunauona katikati ya usharika wetu. Tunakushukuru Yesu, umetulinda kwa wiki nzima. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa taifa letu la Tanzania. Asante kwa ajili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Asante kwa ajili ya makamu wa rais. Asante kwa ajili ya waziri mkuu. Asante Bwana kwa ajili ya baraza la mawaziri. Asante kwa ajili ya sekta mbalimbali e Bwana. Asante kwa amani ambayo bado iko katika nchi yetu. Asante kwa utulivu e Bwana. Oh, tunakushukuru wewe Yesu. Umekuwa pamoja nasi hata sasa. Wewe ni Ebeneza. Oh, tunalitukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa kuwa wewe ndiye unayetenda. Pokea sifa, heshima na utukufu. Enzi, adhama na mamlaka ni vyako Bwana. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Ametupa wiki nzima hii. Ametuongoza. Na katika somo ambalo tumetembea nalo ambalo lina kichwa kinasema jifunze kumwomba Mungu akupe roho nyingine ili ufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Tumeweza kutembea katika kichwa hiki na tukaona umuhimu wa Roho Mtakatifu katikati ya maisha ya mwamini. Na mpaka jana tumeweza kuangalia tu watu wachache katika Agano la Kale. Hatujaweza hata kuingia katika Agano Jipya. Na nilisema kwamba somo la Roho Mtakatifu ni somo pana na kila mtumishi amepewa kwa namna ya tofauti kuweza kutoa kile kilichoko ndani ya Roho Mtakatifu. Na tukatamani leo tumuombe Mungu, sababu unaweza ukala ukala, usipopata muda wa kucheua utavimbiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukila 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 lazima ucheue, upate pa kucheulia. Sasa natamani kwa hizi dakika tulizonazo chache tuende mbele za Mungu. Tuombe. Yesu alisema tuombe. Neno, maombi, imani, vitu vitatu vinakufanya usimame. Kwa hiyo naomba leo tuombe. Tuomba maombi machache. Machache tu, lakini yatakuwa ni msingi. Ombi la kwanza, tutamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya wokovu. Tunasikiliza habari za Roho Mtakatifu kwa sababu Bwana Yesu aliona thamani ya kutuokoa. Asingeshuka tusingekuwa tunajua hizi habari. Bado tungekuwa tuna kama wenzetu wa Agano la Kale. Tunategemea Torati zaidi. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu kwa neema ya wokovu na zaidi sana kutupa Roho yake Mtakatifu. Ombi la pili, tutaenda mbele za Mungu. Tutatubu mahali popote tulipomhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Roho Mtakatifu ni zawadi kwa kila mtu anayemkiri Bwana Yesu. Lakini kuna mahali tunaweza tukamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kisoma Efeso 4. Efeso 4 mstari wa 30 na 31. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 30 hadi 31. Neno linasema, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Kimalizia 32 asema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Anasema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu tunaweza kumhuzunisha kwa namna mbalimbali. Pale chini ameeleza na hata huku juu ameeleza, iwe na hasira msitende dhambi. Kuna saa unaweza ukakasirika, ukapitiliza. Sema uchungu, jua lisichwe uchungu haujaondoka kwenye mioyo yenu. Ni mara ngapi ninakasirika ninalala na uchungu? Ni mara ngapi ninaamka asubuhi bado ninamwaza mtu wa jana aliyenikosea? Ni mara ngapi ninafanya kitu ambacho yani Roho Mtakatifu yanakuwa hana mazingira ya kukaa ndani yangu? Twende mbele za Mungu tumuombe atusamee. Anasema uchungu na ghadhabu na kelele visitajwe ndani yenu. Mungu atusaidie, watumishi wa Mungu. Atusaidie. Roho Mtakatifu akae mahali penye kelele. Roho Mtakatifu akae mahali penye uchungu. Roho Mtakatifu akae mahali ambako hapana upendo. Mungu atupe kujihoji nafsi zetu. Ni mara ngapi nimewapenda wengine? Ni mara ngapi nimechukuliana na wengine katika madhaifu yao? Kanisa tumekuwa wepesi kuwachukulia watu katika, nisemeje, yani uzuri wao, strength, lakini kwenye weakness ni mara chache. Tuombe Mungu aturehemu. Tunapofanya hivyo tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tutaenda mbele za Mungu kwa toba. Ombi la tatu, tutaomba Roho wa Mungu atembee nasi. Tutaomba Roho wa Mungu atembee na sisi kila siku iitwapo leo. Zekaria 4 mstari wa 6. Zekaria 4 mstari wa 6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Tuliangalia kwa namna ambavyo kina Joshua na Caleb waliingia Kanaani kwa sababu ya nguvu ya roho ya Bwana walionayo. Na hapa neno linatukumbusha kwamba kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu hatuwezi, lakini roho wa Bwana anapokuwa na sisi yote yanawezekana. Ndio maana katika ule mstari wa 7 pale kwenye Zekaria anasema, nani wewe e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Kwamba Roho wa Bwana akishuka mahali, anasema hakuna lisilowezekana, kwa sababu linashushwa jiwe la neema. Neema unastahilishwa mahali ambapo huwezi, hustahili. Kwa hiyo kuna neema inaachiliwa unapotembea na Roho Mtakatifu. Yote yanakuwa yanawezekana. Tutaomba nguvu za Roho Mtakatifu zitembee na sisi. Na ombi la 4, tutaomba roho saba za Mungu. Hapa amesema Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Afu kuna roho saba za Mungu. Kwambia kila kitu ni roho. Kwa hiyo kwenye roho saba za Mungu tutaenda na Isaya 11:2. Roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa, roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana. Tumwombe Mungu hizo roho saba zitembee na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutamalizia ombi la mwisho. Naomba tusimame. Yule kaka wa kinanda yupo na wale wa dada. Twende mbele za Mungu, watumishi wa Mungu. Kama umeandaa sadaka yako unaweza ukaishika huku ukiwa unamwomba Mungu. Ni maombi ya msingi sana, wala usione umepoteza kitu. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msamaha, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari, rehema, rehema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari.
Haleluya.
Rehema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari.
Haleluya.
Rehema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Twende mbele za Bwana. Shukuru Mungu kwa neema ya wokovu. Mwambie asante Bwana Yesu kwa kujitoa kwako. Taenda na maombi, taenda kadiri unavyoona na shifti na wewe una shifti na mimi. Sitamani kukuongoza. Kila mtu kiu ya moyo wake anaye mwenyewe. Kiu nilionao mimi ni tofauti na ulionayo wewe. Nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa neema ya wokovu, kwa neema ya damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo ndio iliyotupa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako na watumishi wako, tunakushukuru kwa neema ya wokovu ulioachilia kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ambayo Yesu Kristo ulitupa ya damu yako. Ni hiyo damu yako ambayo tunaambiwa katika Waebrania 9, uliingia nayo patakatifu pa patakatifu, ukatufanyia wokovu. Na katika hiyo unasema, e Bwana, unatupa kukuabudu katika roho na kweli, kwa kuwa matendo yetu mafu yanakuwa yametakaswa, yanakuwa yamesafishwa. Tunakushukuru kwa neema ya wokovu Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa kukubali kuacha enzi na adhama na mamlaka, ukashuka duniani, ukashuka ukaishi kama wanadamu, ukatuokoa ili tuwe na thamani mbele za Bwana. Oh, tunasema ni asante kwa uaminifu wako e Bwana. Tunasema asante Yesu kwa upendo mkuu. Yamkini dunia inaweza ikatuchukia, yamkini wanadamu wanaweza wakatukasirikia, lakini uko upendo wako, uko upendo wako agape, uko upendo wako agape ambao uliacha enzi ukaja kunitafuta mimi mtu mmoja, ukaja kunitafuta mimi mmoja. Ninakushukuru Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa kuwa kwa kupitia hiyo damu yako umenipa Roho Mtakatifu. Nakushukuru kwa kuwa kwa kupitia damu yako, oh, umelipa kanisa Roho Mtakatifu, na katika Roho Mtakatifu, oh, tunaweza yote. Katika Roho Mtakatifu kuna kuwezeshwa, katika Roho Mtakatifu kuna kustahilishwa, katika Roho Mtakatifu kuna kushauriwa, katika Roho Mtakatifu kuna kusaidiwa udhaifu wangu. Ninakushukuru. Baba yule anakushukuru, mama yule anakushukuru, kijana yule Na kushukuru. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kanisa tunasema asante Jehova, kanisa tunasema asante Yehova. Oh, tunalitukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Nenda mbele za Bwana, omba toba na rehema popote ambako umemhuzunisha Roho Mtakatifu. Popote yamkini ni hasira, popote ulikwazwa, yamkini ulikwazwa ukafika mahali ukalala na uchungu. Oh, au ni mazingira unayopitia yamekupa uwe na kiulizo mbele za Bwana. Umekuwa na kiulizo juu ya uaminifu wa Bwana. Oh, tunaambiwa tusimzimishe Roho Mtakatifu. Twende mbele za Mungu kwa toba. Rabosha karabosika. Kanda rabosheke riando robosika. Rimando robosika riando robosika. Raboshende rebosika. Ni mara nyingi tumekuhuzunisha Roho Mtakatifu. Oria maseke rabosika. Umesema pendo lisiwe la unafiki. Yamkini kuna mahali nimewapenda wale wanaonipenda, wanaonichukia sikuwa karibu nao. Ninaomba toba na rehema mbele ya msalaba wako Jehova. Yamkini kuna mahali nimekwazika, nikapitiliza, hasira ikakaa kwenye kifua changu. Umesema hasira inakaa kwenye vifua vya wapumbavu. Nimekuwa mpumbavu e Bwana, nikamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunaomba rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Mara nyingi tumeingia kwenye matatizo kwa kuwa Roho Mtakatifu tumemhuzunisha, akawa mbali nasi, akawa mbali nasi, tukaanza kutembea kwa akili zetu wenyewe. Baba, tuko mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba utuishe kwa upya, mfalme wa amani. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Tunahitaji Roho Mtakatifu kuliko siku zilizopita. Peke yetu Bwana hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Majaribu ni kila pande. Oh, vita viko kila mahali e Bwana. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Turehemu pale tulipokuhuzunisha Roho Mtakatifu. Tusamehe pale tulipokuhuzunisha kwa mawazo yetu, kwa matendo yetu, hata kwa kunena kwetu. Tusamehe Roho Mtakatifu. Nisamehe Roho Mtakatifu. Msamehe baba yule, msamehe mama yule, msamehe dada yule, msamehe kila mmoja wetu. Rabo shendereboseke kurianderebosinda rabakuria rimandarabaseke riandorobosika riko shandarabayenderebose kerebobosa karabobose riando robosa karabashenderebosika mandorobosika riando robosika rimandorobosika. Roho Mtakatifu roboseke riamaseke raboseke rabosike, uliye mwalimu wa kweli. Tumetafuta walimu wengine tukasahau kukukonsulti wewe Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli. Leo tunamimina mioyo yetu, tunaomba utusamee Roho Mtakatifu, tunaomba utusamee nafsi ya tatu ya Baba, tunaomba uturehemu, utusamehe, utusamehe. Karabo shekerebobo yadererebo senderebobo rikaramashenderebosika. Holy Spirit, Holy Spirit, koria mashenderebosika rikamandereboseke yanderebosika riando robosika. Mazingira yamepiga kelele, tukasahau yupo Roho Mtakatifu, tukasahau upo mshauri wa ajabu, tukasahau upo Roho utuomboyaye, tukaomba kwa akili zetu, tukaomba kwa akili zetu. Roho Mtakatifu, tusamehe, tusamehe Roho Mtakatifu, tusamehe Roho Mtakatifu. Kandaraboseke riando robosika mandaraboseke riando robosika riando robosika rimando robosika riando robosika. Roho Mtakatifu, wewe ni mwombezi wa kweli. Pale tuliposhindwa kukuhitaji wewe utuombee. Baba, tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe Baba. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Karabashenderebosika Mandorobosika, riandorobosika. Omba nguvu za Roho Mtakatifu zitembee na wewe. Omba nguvu za Roho Mtakatifu zitembee na wewe. Neno linatuambia si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Yamkini kuna assignment iko mbele yako. Yamkini kuna kitu unapitia. Umekuwa unajiuliza maswali mengi. Oh, neno linasema si kwa uwezo wako ndugu yangu, si kwa uwezo wako, ni kwa Roho wa Bwana. Omba Roho Mtakatifu aongoze hatua za maisha yako, aongoze pale unakopita. Roho Mtakatifu, si kwa uwezo wetu Bwana, si kwa uwezo wetu, ni kwa Roho wako Bwana. Asubuhi ya leo tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tujaze kwa upya. Roho Mtakatifu tujaze kwa upya. Refill our souls, refill our spirit, refill our spirit, Holy Spirit, refill us again, refill us again, refill us again and again and again. We need you, Holy Spirit. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Watesi ni wengi, mazingira magumu ni mengi. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kusogea. Roho Mtakatifu, refill our souls. Tujaze kwa upya, tujaze kwa upya, tujaze kwa upya Roho Mtakatifu. Karabosheke mandorobosika. Yesu uliwaambia wanafunzi wako, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu, msitoke Yerusalemu. Nasi e Bwana, katika hekalu lako asubuhi ya leo tunahitaji kujazwa kwa upya, tunahitaji kujazwa kwa upya, tunahitaji kujazwa kwa upya. Mjaze baba yule, mjaze mama yule, mjaze dada yule, mjaze kijana yule. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, jiachilie uweponi mwa Bwana, jiachilie uweponi mwa Bwana. Iko nguvu katikati yetu inapita, iko nguvu katikati yetu inapita ya kutuhuisha kwa upya. Iko nguvu katikati yetu inapita, unauishwa kwa upya, unauishwa kwa upya. Karaboshe kerabobosa Oria manderebosika, rimandoroboseke, rika masendereboseke, riando robosika. Ulimwambia Zerubabeli, oh, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana. Ukamwambia, ni nani ye mlima mkubwa? Oh, Roho Mtakatifu, tujaze ile milima iliyoko mbele yetu, iyeyuke, iyeyuke, iyeyuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karabosheke, rimandoroboseke, rikabaseke, yanteboseke, riboshenderebobosa, ribosa karabaseke, rikandarabakuria. Sante Roho Mtakatifu, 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 Sante Roho Mtakatifu. Omba roho saba za Mungu, omba roho saba za Mungu, omba roho za saba za Mungu. Karaboshekerabosika. Holy Spirit, we need your soul. We need your spirit. Spirit of wisdom. Tunahitaji roho ya hekima. Tunahitaji roho ya ushauri. Tunahitaji roho ya ufahamu. Ufahamu wetu umeshikiliwa na adui. Tunashindwa kuelewa maarifa yako Bwana. Oh, tunahitaji roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu. Ufahamu wetu ufunguliwe, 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 ufunguliwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba roho ya uweza, roho ya uweza, roho ya uweza. Yale yasiyowezekana kamwe cha kawaida, yasiyowezekana kibinadamu. Oh, roho ya uweza inamiminwa juu yako, inamiminwa juu yako. Yasiyowezekana yanawezekana kwa jina la Yesu, yanawezekana kwa jina la Yesu. Roho ya uweza inaachiliwa ndani yako, roho ya uweza inaachiliwa ndani yetu, roho ya uweza inaachiliwa. Uweza, mikono yako itiwe nguvu kwa upya, mikono yako itiwe nguvu kwa upya, mikono yako itiwe nguvu kwa upya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wa kupigana vita vya rohoni, Uweza wa kushinda majaribu, uweza wa kukamilisha yale majukumu Mungu alokusudia uyafanye. Uweza unaachiliwa, uweza unaachiliwa, uweza unaachiliwa, uweza unaachiliwa kwa jina la Yesu. Rabo sheke rimando robosika rabosika rimando robosika. Roho ya shauri, roho ya shauri, tunaomba roho ya shauri e Bwana, roho ya shauri katika maisha yetu, roho ya ushauri, roho ya shauri, roho ya shauri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tusienende na mashauri yetu, tuende na shauri lako. Hata tunapokutana na mashauri, roho ya shauri iwe ndani yetu, itushauri namna ya kwenda nayo yaliyoko mbele yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ushauri, pokea roho ya ushauri, pokea roho ya ushauri. Karabosheke ramanderebosika rimandorobosika rimandorobosika. Roho ya maarifa, roho ya maarifa, roho ya maarifa. Tunaomba roho ya maarifa kanisa, tunaomba roho ya maarifa Bwana, iachilie ndani yetu, iachilie ndani yetu katika kila tunalofanya. Maarifa yako yatawale, maarifa yako yatawale. Roho ya maarifa, roho ya maarifa katika jina la Yesu tunaipokea, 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 tunaipokea kwa jina la Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Kanda rabosika, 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 rimando robosika, roboshenderebosika. Roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana iachiliwe ndani yetu. Haijalishi tunapita kwenye mazingira gani, roho ya kumcha Bwana iwe ndani yetu. Tumche Bwana, haijalishi ni jua, haijalishi ni mvua, haijalishi ni ukame, haijalishi napita jangwani. Oh, nimche Bwana. Roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana iwe ndani yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapokea roho ya kukucha we Bwana. Sante kwa uaminifu wako Bwana. Sante kwa neema yako. Sante Elishadai. Karaboshende. Asante Jehova. Sante Jehova. Rabosika, omba Roho Mtakatifu atembee na kanisa. Omba Roho Mtakatifu atembee na kanisa. Kariamashende reboseke. Holy Spirit, Koriamaseke, tunakuhitaji katika kanisa. Tunakuhitaji katika kanisa. Kanisa litembee na nguvu za Mungu. Kanisa litembee na nguvu za Mungu. Nguvu za ishara na miujiza, nguvu za zamani zijazo. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu katika kanisa la leo, katika kanisa la leo. Yale yaliyotendeka wakati wa mitume yatendeke katika kanisa la leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karaboshiki kuriabasiki. Sante kwa uwepo wako Bwana. Sante kwa neema yako. Tunakutukuza Yawe. Tunaliadhimisha jina lako. Sante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Sante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa uwepo wako katikati yetu. Tunakushukuru kwa kuwa tulivyoingia sivyo tutakavyotoka. Kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako Yesu, kwa utukufu wa jina lako Yesu, kwa utukufu wa jina lako. Oh, tufanyie nafasi e Bwana. Uimarishe hatua za kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kuamini. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu.